Bwana, Tanzania na Zambia mchezo unamalizika kwa sare ya goli 1-1. Namna ambavyo tulikuwa tunaona kama tuna uwezo wa kupata ushindi. Tumeongoza mapema lakini wapinzani walikuwa nusu. Tathmini yako kwa kile ambacho umekiona kwa dakika zote za mchezo huu?
Cha kwanza kabisa, wakati mechi inaanza, wachezaji waliingia wakiwa na hali kubwa sana na walikuwa wanahitaji matokeo. Kusema kweli, unaweza kaona jitihada zilizaa mapema wakapata bao, lakini kadri muda unavyokwenda, hizi mechi ni ngumu sana, mechi ni high level, zinahitaji sana kujitoa. Lakini kingine ni mazingira pia, hali ya hewa ya joto ni joto kali sana. Nafikiri kwa wachezaji pia kwa namna moja ama nyingine linawaathiri, pamoja na huo muda wanaopata wa kunywa maji wa cooling break, lakini kwa muda mwingi sana wanahitaji kuadopt na kucheza. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji ambao wana fitness za kawaida wanapata shida, ni ngumu sana. Nafikiri tumeona wachezaji wengi sana walikuwa wamepungua kasi. Na kipindi cha pili substitution ya Mwaikambo, ya Mwaikenda nilitegemea kwa sababu Mnoga alizidiwa sana na winga wa Zambia, Fashion Sakala. Kipindi cha pili alimcontain vizuri sana upande wa kulia ambao ulikuwa unaonekana ni gap liliweza kuzibwa vizuri sana. Mwaikenda aliweza kumcontain na kuua zile movement ambazo zilikuwa zinatokea upande wa kushoto. Nilichokuwa na expect Zambia walivyokuwa pungufu, sisi itakiwa tufikirie namna ya kuongeza pressure kwao na kupunguza pressure kwetu na kutengeneza mazingira ya upungufu wao kuonekana. Lakini kama ulikuwa unakuja unaangalia game, huwezi kuona kama Zambia walikuwa pungufu. Ni kwa nini? Kwa sababu mbele Samatta alikuwa anakaa sana pembeni kushoto, Msuva asimami katikati, naye alikuwa out to out anakimbia sana. Kwa hiyo Stoppila Sunzu na wenzake nyuma hawakupata ile pressure, matokeo yake wakawa ile nafasi ya upungufu. Kumbuka ilikuwa ni alipewa kadi nyekundu, alikuwa ni fullback wa kushoto upande wa ambao alikuwa anacheza Simon kule kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa sababu hawakupata pressure, ile pengo la mtu mmoja nyuma alikuonekana. Nilichokitarajia ni kuongeza striker mwingine au kuchange mfumo, kumfanya Samatta arudi ndani, alivyoingia Morris aje kushoto mara ambapo akacheza Samatta, ili awe Samatta na Msuva tuwe na washambuliaji wawili, ili Zambia waweze kudrop ma central defender watatu, kwa sababu lazima wawili wangecheza man to man, angekuja mtu mwingine wa ziada kwa ajili ya kuokota mipira. Kwa matokeo yake kama watatu wanarudi nyuma, manake walikuwa wanalazimika kupunguza mtu kwenye sehemu ya katikati. Sehemu ya katikati sisi tungeona ile namba ya ziada. Kwa hiyo tungeweza kuwa na possession. Ile possession kwenye eneo la katikati kuelekea kwenye goli lao, ingekuwa sisi tunatengeneza hatari nyingi sana kwa Zambia, na tungeweza kuchukua mchezo na tungeweza kunufaika na hiyo advantage ya wao kuwa pungufu. Mfano, uliona mechi tulivyocheza na Morocco, namna tulivyokuwa tuko solid kwenye defense na kwenye midfield kwenye block ya pili. Alivyotoka Novatus, nguvu ya kwenye midfield ikawa imepungua. Morocco wakaongeza mtu kwenye midfield, wakawa wengi dhidi yetu, wakafunga magoli mengine mawili ambayo yalionekana kabisa walitumia nafasi ya upungufu wetu, na ilionekana kwamba tuko pungufu, wao wako wengi.
Okay, kocha Morocco leo amefanya mabadiliko kwenye kikosi tofauti na kikosi ambacho kilianza mwanzo na tumepata alama moja. Tunaweza tukasema mabadiliko ya kocha Morocco yamelipa hii leo ukizingatia ubora wa Zambia.
Yamelipa kwa sababu alichokifanya ametumia akili ambayo mimi namsifu, kwa sababu huwezi ukawa wakati wa tournament, si ndio, umepewa jukumu baada ya mechi ya kwanza uwe ndo una oversee bench. Advantage ya kwanza kwa sababu alikuwa ni sehemu ya preparations. Kwa hiyo mwalimu aliyekuwepo juu naye alikuwa ni kama naye pia alikuwa ni sehemu ya bench la ufundi. Unajua changamoto kubwa ya Afrika, mwalimu wa juu ndo anakuwa ana dictate kila kitu. Wasaidizi unaweza kawa wapo lakini ceremonial. Kwa hata sehemu ambayo wana maoni yao ya kuongeza, unakuta walimu wanaotoka nje wanahisi kama hawa walimu ambao ni loko hawana kitu cha kuofa. Kwa hiyo unakuta wao wanakuwa wanaodhi maamuzi yote, sio? Kwa hiyo leo Tumepata picha hiyo kwamba hawakuwa pamoja. Wangekuwa pamoja tusingeona mabadiliko mengi kiasi kile. Sawa. Na kwa sababu amepewa nafasi ikabidi sasa aweze kuimply maarifa yake. Ndio maana nikasema mwanzoni nimemsifu Hemed Morocco na Juma Mgunda. Walichokifanya wao, kwa sababu wachezaji wengi ambao tunao wao ambao wametoka nje, wao hawajawahi kuwaona, ni kama sisi. Wamekutana nao kwa mara ya kwanza walipokuja kwenye kambi ya national team. Kwa hiyo katika hali ya kawaida muda ni mchache, hii ni tournament, huwezi kupata chemistry kwa haraka. Kwa hiyo walichokifanya wakawaweka pembeni, wakaenda na Haji Mnoga pekee kutoka diaspora, kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo tayari ameshaingia kwenye mfumo, yuko ni zaidi ya miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshazoeleka, ndio akabaki. Alafu wakaweka wachezaji ambao wanajuana, watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Tanzania, Yanga, Simba, Azam. Ongeza Msuva, ongeza Samatta, wakaanza kucheza mechi watu ambao wanajuana, ambao ilikuwa ni sehemu nzuri ya kuanzia. Kwa hiyo mimi nafikiri wamefanya maamuzi mazuri.
Nimesikia mashabiki wengi wanasema Msuva leo, Samatta leo anaupiga mwingi. Samatta kwa namna ambavyo tumemuona leo inaweza akawa ametuthibitishia kwamba alikuwa hana furaha, kwa sababu taarifa zilikuwa zinasema Samatta hana furaha national team.
No, unajua wachezaji mpira wana changamoto kubwa. Unaweza kukuta maelekezo ya mwalimu aliyekuwepo yanaweza akamfanya mchezaji majukumu anayopewa asiyafurahie. Kwa mfano modern game walimu wana maelekezo. Kwa anaweza akawa anamwambia achia mpira mara moja, usikimbie sana na mpira, sio? Kwa hiyo yeye kwa sababu anajifeel free, anajifeel happy anapokuwa anakaa na mpira mwingi, anatokea kushoto. Kwa hiyo unaweza kaona leo alikuwa free, alikuwa anajiexpress himself, alikuwa anacheza ana pressure, na pia timu nzima walikuwa unaona wanacheza katika mazingira hayo. Kwa hiyo nafikiri inaweza kama imemsaidia na kuona hayo mabadiliko ya kutokuwepo mwalimu aliyekuwepo mwanzoni.
Morocco na alama 4, Kongo na alama 2, Zambia wana alama 2, Tanzania tuna alama 1. Kimsingi sote tuna nafasi ya kusonga hatua ya mbele. Tunamaliza na DR Congo. Unautazamaje mchezo huu kwa kifupi?
No, mechi ngumu mno, ni mechi ngumu. Kongo naamini matokeo wameyafurahia sana, wakiamini kwamba wanaweza kutufunga, especially kwenye aina ya game ambayo inafanya maamuzi, decisive game. Kama walivyofanya Dar es Salaam wakati wa mechi za kufuzu kombe la dunia Qatar. Walikuja Dar wakihitaji matokeo wakatufunga 3. Walionyesha ni namna gani walivyokuwa bora. Mechi inayokuja tuko kwenye tournament kubwa, wote tumefuzu. Naamini wachezaji wetu wana uwezo, ni matter of kuwa na confidence na kujiandaa na kujua namna ya kuwatumia. Unajua kwenye sisi tuna rasilimali nyingi, tuna wachezaji wengi. Kujua au unaanza nao na kufanya namna ya kuwabadilisha kutokana na yale mazingira ninayozungumza mwanzoni. Tunaweza tukaingia na plan ya kupata matokeo tukayapata, kwa sababu kama ulivyosema kila mmoja ana chance.
Tukutane Kongo.
Korogo.